Serikali imegoma kuridhia ombi la kufungwa kwa kiwanda cha chai cha Mohamed Mo Enterprises na viwanda vingine kadhaa nchini ili kuepusha athari ikiwemo watu kupoteza ajira. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akiwa Dodoma leo amesema kama wawekezaji wana changamoto yupo tayari kujadiliana nao ili kuzitatua, huku viwanda vikiwa vinaendelea na uzalishaji. Nimepokea barua ya kampuni ya Mohamed Enterprises kutaka kufunga viwanda. Nimewaambia hawawezi kufunga viwanda, tujadiliane njia nyingine, lakini sio kufunga, kwa sababu kwetu bado sekta ya chai bado ni muhimu kwa ajili za watu. Binafsi naamini nikienda Ruangwa, kama wakulima wangekuwa hawana mazao mengine, umaskini ungekuwa mkubwa mno kwa hali ya chai ilivyo. Lupembe, Mafinga, Mufindi, kote hali ingekuwa ni mbaya. Nimepokea maombi ya Mo kuja kwetu serikali kwamba serikali tuyachukue mashamba ili kuyaendeleza. Tutaunda timu itaenda kuyakagua, tutaangalia thamani halisi ya wakati huu, kwa sababu hayakutunzwa vizuri mashamba wala vile viwanda kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutaangalia njia zote, lakini sekta ya chai itaendelea kuwa hai. Nimeagiza hakuna kufunga kiwanda, lazima waendelee na uzalishaji, hilo ni lazima. Kisha tutakaa chini kujadiliana mambo mengine. Na wahakikishia ninaendelea na majadiliano na Wizara ya Fedha ili tuwe na njia bora kupima viwango vya tozo. Nimeongea na waziri wa uwekezaji ili hivi viwanda vipate nafuu ya kodi ya kuagiza nje, kwa sababu kama tunampa mtu export sehemu ya nafuu ya kodi, ukitazama sekta ya chai kwa ujumla bidhaa zake zinahusisha usafirishaji na kusafirishwa nje. Nimekaa na timu ya wataalamu imenifanyia uchambuzi kwa bei ya majani mabichi ya chai kwa namba, na inatakiwa bei ishuke, lakini nimewaambia bei ya mkulima haitoshuka, tuta maintain bei ya mwaka jana, amesema waziri wa kilimo Hussein Bashe.